Kwa hili sikubali Dora kurudi kijijini.
Bosi, samahani bosi, kiatu chako kimechafuka, naomba nikisafishe. Tayari bosi, unaweza kwenda na safari yako.
Wewe unachafua kiatu eti unafuta viatu. Nimeamka na furaha yangu niende kwenye safari yangu, alafu unakuja kunichafua mimi. Hivi wewe mtoto unataka mimi nikufanyie nini?
Nisamee bosi kama nimekuchafua.
Yaani Mungu mwache aitwe Mungu. Laiti mama yako asingekufa, angekuwa ashakuchoma moto wewe.
Bosi, ukirudi naomba nikifue au nikuletee chengine.
Yaani ungekuwa mtoto wangu mimi, ningekuwa nishakuzika ukiwa mzima mzima. Hivi wewe kwa nini upo hivyo? Nikachukue kiatu kingine au kirudi nikakifue. Kumbe umefanya makusudi. Sasa narudi.
Mdogo wangu, hivi kwa nini wewe kila siku enda kwa Mwenyezi Mungu heshima yako inazidi kushuka kutoka A mpaka Z?
Una maana gani kaka? Bado sijakuelewa.
Hivi Konki kwenye familia yetu yeye ni nani na amekuwa nani katika familia yetu? Sababu haiwezekani kila kitu cha mule ndani cha ukoo cha familia Konki anakijua. Ni nani?
Kaka, Konki na heshima yangu anaingia vipi?
Kwa hiyo kama anaenda kuwa mume wako, ndio mshirikishe kila kitu cha familia, ndio umfanye kuwa Yesu rais wa familia. Na sasa sio wa familia, sasa hivi ni wa ukoo. Ili jambo la kwenda kijijini yeye amelijuaje?
Konki ni mume wangu mtarajiwa. Kumwambia kaka nataka nipeleke Katavi, sijakosea na sioni kosa lolote hapa.
Kwa kibali cha kuwa mchumba wako ndio mshirikishe masuala ya ukoo. Huyu amekuwa baba, amekuwa babu au amekuwa nani? Ndoa siku zote hazipo hivyo. Unapopata mume haimaanishi kwamba umepata Mungu wako. Bado sisi ambao tuko kwenye familia tuna nafasi na heshima na tunahitaji kuheshimiwa. Sasa kama unatudharau wewe ambaye ni muolewaji, je, aliyekuoa naye atatufanya nini? Kikao cha familia au cha ukoo kinatakiwa kiheshimike. Wanaotakiwa kujua hichi kikao ni watu walioko ndani ya ukoo, ndani ya familia, na sie mtu baki. Yule yani mume wako wewe ni mtu baki kwenye familia yetu sisi.
Sasa kaka, hizo ni siri gani nilizotoa? Mimi nimemwambia tu mimi nataka kurudi kijijini, ndio nilaumu kiasi hicho? Mara mia labda ningetangaza mtaani, sijui kakaangu anataka kunirudisha kijijini, hapo sawa, ningeona kosa langu, lakini nimemwambia mchumba wangu mtarajiwa.
Nahisi sina lingine la kuzungumza. Kama huoni kosa lako, mpigie mama yako simu, muulize kwenye ndoa anatakiwa kuishi vipi na ni taarifa gani zinazomhusu mume. Kama taarifa za kwetu sisi ndani ya familia ya kike yani wa kiume wanapaswa kuzijua kama zilivyo, peleka mama, hamna shida, peleka. Si unaona huna kosa, peleka. Mwambie kakaangu kajisaidia pale, mama yangu kajisaidia pale, peleka. Mama yangu kasema hivi, babu yangu kasema hivi, kafa lini hivi na hivi, mama alikufa hivi, baba alikufa hivi, mama hii, peleka. Si unaona huna kosa, peleka mama. Allah.
Usio wa kwanza kwenye ndoa bwana. Nakuwa mshamba kiasi hicho. Huna hata kujua siri ya kuzungumza kwa mume wako. Ila wewe kisukuru kwinyo, friji haligandishi, haina compressor, ukishasikia tu lolote ya nyumbani la ukoo, unakwenda mume wangu iko hivi, iko hivi, iko hivi. Huko ni kujenga au ni kubomoa? Kikao cha familia au cha ukoo kinatakiwa kiheshimike. Yule mchumba wako sijui mume wako, kwenye hili jambo la ukoo na familia ni vitu viwili tofauti, hahusishwi chochote, lakini unamuhusisha mdogo wangu kweli. Yaani kulikuwa na haja gani ya kuambia sasa mdogo wangu mimi nitaenda kuongea na mama hata usiporudi safi? Kulikuwa na haja gani? Mimi nishamaliza, lakini unaenda kumwambia mume wako ili weje?
Sasa kaka, mama hapa kaingiliana vipi? Hapa tunaongea mimi na wewe. Mama unamweka nini?
Ni mangapi ambayo wanajua ya kwetu sisi? Yeye ni mangapi ambayo amekwambia ya kwao? Ina maana hana familia? Hana ndugu? Ni mangapi ambayo anajua?
Mengi.
Mengi. Niambie hata moja ambayo unalifahamu. Ni lipi? Ambalo nakwambia mke wangu liko hivi, iko hivi, iko hivi kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu tuko hivi, tuko hivi, tuko hivi. Niambie ni lipi?
Mimi sio wa kwanza kuwa na mchumba, lakini mchumba wangu akiwa anajua taarifa zangu sioni kosa. Sasa kaka, hapo unanilaumu nini?
Yaani leo hii hajakuoa, unamtukuza kiasi hiki, unatudharau kiasi hiki. Je, akikuoa?
Kaka, mbona mimi sijakudharau?
Hebu nipishege kwanza.
Kwa hiyo kaka umenikasirikia?
Sio ukasirikia tu. Yaani ningekuwa na uwezo wa kuchapa wewe, kukuchapa, ningekuchapa kama chapati. Nabadilisha mfumo wako. Watu hawaolewe hivyo. Yaani umepata mume tu ndo kina Kapipi mama yako hawana shughuli yoyote. Hawaheshimiki tena. Huo ni ushamba wa ndoa. Allah. Tu gani bwana? Yaani kama umepata Mungu, umepata dhahabu. Watu wanapata madhahabu lakini bado wanathamini ndugu zao. Wewe ni nani umepata mume alafu unathamini? Akifa je, utarudi nyumbani pale?
Kaka, maneno yote yanakutoka nini?
Sio ananitoka maneno mimi ndio unaniuzi ujue unavyoshindwa kutunza siri za familia.
Kaka unaenda wapi sasa?
Asia. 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 Kwani huyu amefuata nini huko? Na nini kimemkuta?
Blandi, mambo za siku nyingi, ningopo nimekumisi mwenzako.
Dada, hauna kazi ya kufanya mpaka unanifuatilia mimi?
Kazi ninayo, lakini nakuonea huruma rafiki yangu.
Baada ujionee huruma wewe ambao unafanya kazi bila kulipwa, unakuja kunionea huruma mimi?
Blandi, najua yote unayozungumza sio akili yako. We hapo ulipo umelogwa.
Kulogwa? Kulogwa ndo nini?
Kiufupi umelogwa na bosi wako. Yaani hapo ulipo hujitambui, hujielewi. Akili zako zimepumbazwa na bosi wako.
Yule sio bosi wangu, ni mama yangu.
Sawa, ni mama yako, lakini mama yako kakuloga.
Mimi sijalogwa, labda umelogwa wewe, na leo unaenda kumwambia mama yangu.
Blandi, sina lengo baya na wewe, nakufuatilia ili nikusaidie.
Dada, naona wewe ni mgonjwa wa akili. Badala ufuatilie maisha yako, unanifuatilia mimi.
Blandi, umesahau kwamba mimi ni rafiki yako?
Sina rafiki wa hivyo. Nipishege huko.
Blandi. Sasa huyu dada ni nani yake na huyu mtoto? Kama ni mwanae, kwa nini amfanyie hivi? Hapana.
Sasa huyu amekufa. Lakini sana pumua huyu. Usingizi gani huu? Pressure. Ana degedege, ana kingamuzi. Sio kama hata kwa majini haya. Sasa Dora, huni kama umeleta mzigo kwenye familia? Sasa kifia humu ndani jamani, anazikwa wapi? Na tutasema ni mtu wa wapi? Unaokota tu, unaokota tu, kisa mnaelewana tu. Sasa huyo nimpeleke hospitali? Na kama nikimpeleka hospitali nitasema yeye ni nani?
Kwani hapa nimefikaje?
Usihangaike kujua umefikaje hapa. Utajua tu. Lakini una shida gani na unaendeleaje?
Sina shida yoyote. Kwani kimetokea nini?
Ukiona nakuuliza Ujue nina maana, kwa sababu kidogo hali yako naiona kama inanichanganya. Una shida gani? Je, hapo ulipo hujisikii kitu chochote, labda kizunguzungu, mawazo?
Sina mawazo yoyote wala kizunguzungu sina, niko sawa.
Basi nashukuru kama atakao kupoa. Unaweza kumsaidia maji ya kunywa. Asia. Ah, samani. Kiu imekata ghafla. Unaweza kurudi kuketi. Nilikuwa nataka kujua kama uko sawa. Kweli upo sawa? Nilikuwepo.
Vipi Lazizi, kikao cha usiku. Una shida? Huu ni muda wa kulala ujue.
Konki, umeharibu kila kitu. Kakangu umemwambia nini?
Kakaako? Yaani kivipi?
Kakaangu hujamwambia kuhusu safari ya mimi na yeye?
Ndio nimemwambia. Sitaki uende. Vipi, kuna kosa au nimefanya kosa?
Sasa mimi nilikutuma. Nilikutuma ukamwambia kakaangu. Mimi na yeye tuliongea aishie pale pale. Ah, kelele kilichokufanya umfikishie kakangu ni nini?
Lazizi, kwenda kumwambia nilikuwa na kazia. Nilikuwa sitaki uende. Kuna kosa?
Kwa hiyo hapo ulipo ni kosa, si ndio?
Mimi sioni kosa. Nilikuwa natekeleza jambo. Usikae mbali na mimi.
Kama hutaki nimtii kakaangu, nioe haraka. Sasa kunioa hutaki. Kwani unataka nini kwangu?
Lazizi, nimekuficha kwa muda mrefu. Bibi yangu kushanikataza nisioe.
Kwa hiyo hapo ulipo unamsikiliza bibi yako. Kwa hiyo unamuoa bibi yako au unanioa mimi? Wewe si uliniambia nisimsikilize kakaangu? Mimi sasa hivi simsikilizi mama wala kaka. Alafu unaniambia bibi kakataa usinioe. Konki, hebu acha utoto.
Lazizi, naomba usifike mbali.
Konki, nimeacha shule kwa ajili yako. Kakangu ametaka kunifungulia biashara nikakataa kwa sababu yako wewe. Alafu leo hii unaniambia bibi yako kakataa kunioa. Hicho kitu hakiwezekani.
Lazizi, usifike mbali. Naomba nikaongee na bibi yangu. Kila kitu kitakaa sawa.
Konki, unamsikilizaje bibi yako? Pale alipo bibi yako mwenyewe hajitambui, hajielewi, ana kazi kuburuza miguu. Alafu alionipenda ni wewe na sio bibi yako.
Ila kataa, nipo tayari kutoroka kwa ajili yako.
Kaongee naye, akubali akatae, lakini jibu ni hili moja: mimi nataka kuolewa na wewe.
Hapa na zaidi ya hapa nawakaribisha.
We mtoto, kwa nini unanipiga?
Sio kukupiga tu, hata kukua naweza kukua na nisipate kesi yoyote. Nikiziangalia sheria za kutembea uchi barabarani, ya kwanza kubakwa, ya pili kutamanisha watu, ya tatu unazikosea dini zote za hapa duniani. Dada, ukibakwa unaweza kupata virusi vya ukimwi au kuzaa watoto wasiokuwa na baba.
Unapata wapi ujasiri wa kulala huku mke wako sijala?
Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita.
Unataka mwambie nini kaka? Yaani vijana sasa hivi mkimwona mwanamke kavaa nguo fupi lazima mchanganyikiwe. Haya, niambie, unataka mwambie nini?
Kaka,
We koma, funga mdomo.
Naona umenizoea, nitakuja kukulamba mikofi wewe.
Picha kila kitu kinaonesha huyu mwanamke hakufai. Naye dada, hayo makalio anatakiwa yaonekane kitandani, sio barabarani.
Kaka, tunaenda. Vipi, una hela?
Kaka, ukioa mwanamke muuni, ujiandae kulea watoto sio wa kwako.
Hino dunia
Dada, hii ndio starehe uliochagua hapa duniani?
Zungumzia vingine, lakini sio starehe yangu.
Unaua akili, unafurahisha mdomo. Kweli dadangu, kipi cha muhimu kati ya mdomo na akili? Kila siku nakwambia utakuja kufa na kilo 1.
Nife na robo, nife na selusi, wewe hayakuhusu. Endelea kunifuatilia fuatilia nyuma kama kimvuli. Ipo siku, si unaniona mimi mweusi, utaniona mweupe.
Dunia sasa hivi, walimu tusipokuwa makini, mtakuja kutembea na chupi sokoni au barabarani.
Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita.
KAPIPI OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda. Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii KAPIPI OG. Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome KAPIPI OG.